As I'm growing old, I am becoming a better student. Yeah, Mungu. Hello? Nimerealize kwamba katika maisha haya lazima utakuwa mwanafunzi. Na kama kuna kitu ninawa encourage washiriki wangu ni kuwa wanafunzi wazuri wa kusikiliza. Na kama kuna kitu kigumu sana katika maisha ni kusikiliza. Ningeomba leo, ondoka katika ibada ya leo ikiwa umesikiliza jambo kadogo kutoka kwa Mungu. It takes a lot of energy and attention. That is why kwa shule wanafunzi wote wanafundishwa, lakini wanapata the same grade. Huh? Why? Some majority of people are very poor listeners. Hello? Tofauti ni kusikiliza hii. Kuna watu wanaachilia haraka, wanaenda kuuza mboga na ako shuleni, ama anakumbuka Mursi, Marurani, na hako darasani, na wengine wanasikiliza na kufuatilia na kwenda kufuatilia. Nilikuwa ninajiuliza, niko na titles mbili, you can pick one kwa leo. Just write something. Na by the way, ndugu zangu, zoea kuandika jambo. Ukikutana na jambo nzuri, if you read a good book, write something out of that good book. Ukiona kwa video, ukiona kwa TV, something good, rush quickly. Chukua kalamu. Write something. You will grow. Na usijali na handwriting yako. Don't care. Don't worry about your handwriting. Mradi wewe naweza kusoma. Iko tu sampuli ya watu moja, mimi najua handwriting yao ni mbaya. Hata nyinyi mnajua hiyo kategori ya watu. Mnawajua kweli. Yaani hata wewe unajua tu ni Septrin, lakini vile imeandikwa. Utashangaa vile wameandika pa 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 pa. Hiyo trainer wao sijui alitoka nchi gani. They need to come where I am. I teach them. Hello? So niko na title mbili. Moja inahusu commitment na nyingine inahusu confirmation. Nyingine inasema I want to be a wise builder. Na nyingine inasema I am a wise builder. The other one is commitment, the other one is confirmation. I want to be a wise builder. Or I am what? Wise builder. Kwa Kiswahili, nataka kuwa mjenzi mwema, ama mimi ni mjenzi mwema. Yesu wetu alitumia mifano nyingi kufundisha watu wake. Alitumia miti, alitumia mimea, alitumia watu, alitumia wanyama, alitumia ujenzi. Building concept. Baada ya kuandika hako title, naomba urelax kidogo nikuulize swali. A wise builder anakaaje? Mjenzi bora anazingatia nini na nini ili ujenzi huu uwe bora? Ulizingatiwa nini? What is it? Aha, elder. Msingi. Jambo lingine? Planning. Very good. Something else?
Materials. Very good. Something else. Hii ingine itatoka huku leo. Hapa. Wacha kuwapatia leakage. Wewe. Huh? Yes. Msiwache wanawamalizia ma answers. Hata nyinyi grab. Fundi. Not only every fundi, si ni kweli? Fundi. Hai, yes sir. The place to build. Na ulikuwa unanyamaza kama hujui. Unajua bana. Huh? The foundation. Hata mmejibu mingi. Haya, wacha nirudi. Huh? Gani hiyo baba? Human capital or resource. Usiweke ikuwe mbili, unawaibia wengine. Ni nini hiyo mama? Financial or financing. Eh? Najua zamani. Na kwa nini wale walimu ya zamani walikuwa wachokozi? Walikuwa wanakaa kana kwamba hujuangi kitu. Have you realized unajua mambo sana siku hizi? Ha? Na kwa nini kwa shule ulijifanya kama hujui kitu? Ni kiboko. Lakini sasa wale wetu tabu ilikuwa kila mahali. Wakiuliza swali ukaweka mkono namna hii, anaweza sema wewe. Ukijibu wrong vile utapewa kiboko. Na shida tena usipoweka mkono juu bado ni tabu. Atakuja tu na kusema ninafundisha na unaleta ujinga hapa. So to be on the safe side ulikuwa unaweka nusu nusu. Nashukuru Mungu hiyo kipindi kilipita. Naonanga hawa watu wanasema, oh, teacher, teacher. Sisi yawa. We really suffered. Now listen. Unajua the answers kila mtu amelete yanapatikana katika qualities of a good builder. Tunaambiwa a builder mpaka awe na experience na reputation. And I was wondering, reputation inaingia wapi kwa building? Kumbe ni kweli. Si lazima awe ni mtu amewahi jenga mahali. Si lazima awe mtu mwenye maadili mazuri. Good. Tunaambiwa awe na strong communication. Anaweza kuclarify, kudhihirisha na kusema yale yanayosema. Aha, ati awe na project management skill. Awe effective organizer, awe na plan. Alafu kile kilikuwa ninashangaa ati awe na attention to details. Ni nini hiyo? Awe na nini? Attention to details. Ninyi mna habari kwamba kuna watu wengi wamewahi poteza maisha yao kiholela kama asingekuwa huyo fundi. Hello? Kwa sababu hakukuwa detail, attentive detail in small matters. Mambo madogo madogo. Alafu nyingine, pia hii nyingine. Ati mjenzi mwenye hekima lazima awe committed to quality. Nafikiri kuna maengineer hapa. I suppose one, kuna mtu engineer kwa hao watu. Atakubaliana nami. Do we have one? Yes, yupo. Ati committed to quality, to quality. Lazima aweke cement vizuri. Na hata vile vyuma vitanunuliwa ni zile ambazo ndio yenyewe. And then I'm told again, awe flexible and adaptable. Hello. Kuna mambo inabidi urudi nyuma ama uende wapi? Mbele. Sikia hii tena. Ati awe honest and transparent. A wise builder.
Mjenzi mwenye nini? Busara. Awe namna gani? Honest and transparent. Alafu ndo naambiwa mpaka awe time manager again. Nataka building yako, si lazima kuna muda jamani. Ikijengwa milele zote itakuwa sawa? Haitakuwa sawa. Sasa now you have that concept. You have that concept. Chukua Biblia yako tafadhali. Chukua haraka haraka. Wale yao iko kwa simet. Unajua simet? Ha? Esimu. Ni esimu ama esimet? Esimi. Oh. Okay. Haya, chukua hiyo ama ile iko yako ile manual. Twende pamoja kitabu cha Luke. The book of Luke. Together please friends. We rush quickly. We rush quickly, quickly, quickly. We want to do the service while we are still okay. Are you there? The book of Luke. Can somebody read for us? Kitabu cha Luka 6:48.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Naomba mtu fulani aliye na lugha ya Kiingereza. Go quickly please. English.
He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. And when the flood arose, the stream beat vehemently against that house and could not shake it, for it was founded on the rock.
Good. Now, acha kusoma. Angalia mimi. Look at me now. Look at me. You are aware, friends, ya kwamba one way of learning, sehemu moja unahitaji sana katika maisha ni kufollow instructions. Hello? Kama wewe ni mtu poor kusikiliza instruction, haki wewe una lack kitu. Hello? Kama mnasema nalete jeshi hapa kwa sababu Kolila ako hapa. Are you listening to me? You will read later, but look at me. Two things. Ni nini ilifaulisha ujenzi wa mtu huyu? Mambo mawili. Number one, hiyo strong foundation split. Number one, ha? Alichimbaje? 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 He dug deep. Kiswahili nasema alichimbaje? Chini sana. Ya Kikale inasema kibal kororokto mising. Ya Ekegusii inasemaje? Aka? Siwezi, wewe unafikiri utasengenya mimi kwa Kikisii? Si ujaribu uone. Unajua kuna kitu labda hata mimi sijawahi elewa. Ni nani alikopilia mwingine kati ya Wakisii na Wakale? Ati nani alikopi mwingine? How do you know? Imagine, kamati ni kamati tu. Ese ese ni ese ese tu. Hello? Hata iko ingine mnafikiringi ni Kikisii, lakini ni Kikale. Ati okongusa. Kumagengus kityo kwani kana tofauti. Ati sasa huyu Ati anafikiri ati huwezi pata hiyo. Oh. Hata huko mahali mimi ni mchungaji, 3/4 of my members are Kisii. By the way, unajua ile kitu nafurahia Mungu, Elder Isaac alijua mahali ya kuanzia. Alianza kwanza kukusanya Wakisii yote kwa shamba ambaye ni mlima mlima. Alafu akapea hawa fertility rate kubwa. Wakajaza ile shamba. Ika overflow. Mkiona mkale moja kama hii Shadrach na huyu Isaac wamekuja kuhamia huku, hawa ni wale bahati bahati, hata they don't look like Kalenjin. Umewahi ona Mjaluo ananunua huku? They rather stay kwa land for 30 years. Na siku moja arudishwe Nyalugunga. Ati uongo? Huyu huyu. Hii ni wale wanakaa kama Isaac tena, si Wajaluo kamili. Ni watu Mjaluo atafute nini huku? Nini? Ati Mkikuyu na Mjaluo walikuwa wanaongea. Ati Mjaluo anauliza Mjaluo, ulijenga hii nyumba yote? Yule akauliza, unamaanisha? Ulijenga hapa, badala ungejenga huko, huko plot, ujenge huko. Alafu upate pesa. Alafu ukipata pesa mingi unaishi starehe mingi. Sema, na saa hii ninafanya nini? Listen. Listen to this. Biblia imeweka, nataka uimagine, unajua kufanya imagination ni mzuri. Do you know the tallest building kwa saa hii? Inaitwa Khalifa Burj. Patikana wapi? Wapi? Dubai. Imagine 825 meters up. Almost 1 kilometer. Nataka uimagine foundation yake ikoje? Huh? I am told foundation yake ni mita 100 down. Na haikuwekewa mchanga tu hivi, Ilikorogewa na kukorogewa mita 100. And by the way, tunaambiwa maengineers 1200 walihusika. 1200 engineers to establish that building. Now listen, friends. Hello. Hatuzungumzii building. Tunazungumzia uhusiano wako na Mungu. Hello. Kile kinachokuunganisha na Mungu wako, Mungu anakusudia uijenge. You have to build that which is connecting you with God. Hello. And that is why Biblia kuna swali linauliza. Can you see that question? Wakorintho wa kwanza 3. Go quickly, go quickly. 1 Corinthians 3 verse 10. Naulizaje?
Inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake.
Yes. Yes.
Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Aha. Na kila mtu na afanye nini? Na afanye nini? Na afanye nini? Aangalie namna anavyoijenga mwenyewe. Swali leo wapendwa, are you really building it? By the way, hakuna accident. Hakuna vile utajipata mahali hujaamua kujipata. And that is why Yesu alikuwa very clear. Namna gani? Rudi mstari wa 47. 6:47 Luka. 6 verse 47. The book of Luke, quickly.
Nasema 47.
Yes.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Yes. Yes. Tosha. Read in English. Any version?
Verse 7, the Bible records, whoever comes to me and hears my sayings and does them, I will show you whom he is like.
Yes. Haya. Mambo matatu. Number one. Number one. Huyu ambaye Yesu amemqualify kwamba is a wise builder, ambaye alichimba chini sana. Tunaambiwa anafanya mambo matatu. Number one, he goes to Jesus. Anaenda kwa nani? Kwa Yesu. Namba mbili, what a very good class. Let me try here. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Nani? Nani? Anamsikia Yesu. Jamani, let me repeat again. Uwezo wa kusikiliza sio automatic, you have to build it. Kuna watu wako na tabia mbaya, na wamama wanalalamika kwamba, nimewahi sikia tu mara nyingi wamama wengi wanalalamika, labda wanasema, hii mzee asikiangi maneno mimi nasema. Hello? And by the way, wakati unaongea na mtu na anafanya hivi, unafikiri anakusikiliza ama anaendelea? You think so? By the way, magonjwa mengi ya kiakili ambayo inahitaji counseling, hakuna miujiza. Dawa number one katika masuala ya akili ni mtu kumsikiliza. I am a counselor anyway. Dawa kubwa ni kuketi chini na kusikiliza. By the way, are you aware? Sometimes I listen for 4 hours listening. Hiyo hapana mchezo. Najua hata wewe nikipitisha saa hii dakika 20 utaanza kukaa namna hii kuonyesha kwamba umepitisha gauge. Hii concept ya kusikiliza, wapendwa, si rahisi. Many people are very poor in listening. Wewe unafikiri to listen even 1 hour is it a joke? Lakini kuna watu akili zao zimeharibika, wamehangaika, wamekuwa depressed, na kwa kumsikiliza na kumfuata tu, kumwonyesha kwamba you really care. Kwa counseling tunasema una confirm kile ambacho amesema kwa kusema ulisema namna hii. Did you say? Hello? Najua tabu moja. Watu wengi wanapenda kushauri watu, yani kuadvise watu. Hiyo haisaidiangi. Hello? Mtu ananarrate tabu zake in 1 minute, alafu anasema sikia. Haifanyi kazi. In fact, in counseling tunasema kwamba mtu anayo suluhisho ya matatizo yake mwenyewe, sio yale unayomwambia. Sababu tu kimeumana hapo ndani. Hello? Si kwamba hajui. And by the way, hata wasee wengi, don't struggle kurekebisha mke wako. You think utaweza? Wewe ukiona unafikiri utaweza? Hata mke yule hakufika class 3 na wewe ni profesa na umeoa yeye, wewe hapana, wewe safundisha yeye. Don't struggle, my dear. Kama ona, kuna watu wengi they want to change their partner. You will not, and you shall not, and it will not. Kama kuna powerful prayer, ambia Mungu, saidia mimi kaki. Mimi kabisa. Kama umeona makosa mingi, mingi kwa yeye, tell God to help you. One powerful quality you need is to be patient enough, like God. Ni ujinga? Hello? Yaani kuvumilia ujinga. Na unajua kama kuna kitu Wakisii hawataki.
Utasikia tu kamekasirika, kana opo chinga. Hey, hey, hey. Najua, every tribe has a problem. Huko Kisii wanakuanga na hasira safi imeandikwa made in Kisii. Telling you. You will not find it anywhere else, only in Kisii. Hata hiyo hasira mingi na mrefu na ya nguvu haibadilishangi mtu. Badala yake, omba Mungu akupe neema kubwa, ili badala ya mwenzako kubadilika, wewe mwenyewe ubadilike. Kama si mama msafi, wewe mwenyewe uwe msafi. Na unajua mawe ama mchanga ile waliundiwa wakale ni ile ya Wakisii kabisa. Nimechunguza nikagundua they are the same. Ati mzee mkale kusika hii kitu ya kupangusa nyumba inaitwa nini? Huh? Duster. Na kupangusa chai kidogo imesplit kwa nini? Bila atakula kiapo na masetani yao. Isaac, haki utabadilika my brother. Hii atiene culprit wewe. Yesu anasema mambo mangapi? Matatu. Number 1, go to Jesus. Number 2, listening to Jesus. And number 3, practicality. Kuweka katika nini? Katika matendo. Ndugu zangu, tuombe mchana wa leo. May God help us. Mungu ametuwahusisha katika kazi yake. Na leo wapendwa, nimekuja kuwaunga mkono kwa kazi nzuri mnayomfanyia Yesu wetu katika maeneo haya. Praise be to God kwa kazi nzuri mmefanya hapa. Amina. I believe someday nikirudi hapa panapo majaliwa nitapata jengo nzuri la ajabu hapa. This place. Amen. Even in that Sabbath school tunamalizia mchango wake leo. Mungu atawabariki sana. Kwa hivyo be careful. Kuna watu wengi wanapenda kujisikiliza. Kama Yesu amesema, msamehe mwenzako. Forgive. Msamehe. Nilipendezwa na a very strong man from Kisii. Sijui kwa nini napenda kutumia Kisii. Akapenda mrembo. Alafu ikaumana wakaachana kwa muda mrefu. Siku moja wakakutana. Alafu kila mtu ako na interest akasema, uko na watoto ngapi? Yule akasema ile iko wapi? Yaani anajibu kama mkale, kimnyeno. Yaani ati ile iko wapi? Na yule naye akarudishia ya kwamba na wewe uko na wangapi? Akarusha mikono tena. Immediately ile mapenzi ya zamani ikarudi. Ati amen. Okay, sawa. Finally, it was not long wakaoana. Na kabla ya miezi 9 mtoto. Amina tena. Kumbe binti alikuwa mjamzito kwa mtu mwingine. Sasa wamama wa Dorkasi wenye nguvu, kama wengine niliona wakiimba mahali, sijui kama ilikuwa hapo, wakamwendea yule mother in law wakamwambia, na wewe ni bure kabisa, ulituhusisha kwa harusi na wewe najua kwamba kumbe harusi yako hapana takatifu, bure bure. Badala ya mama kukasirika akaimba. Unajua ukiona mama Mkisii ameimba, na nilirealize dancing kwa Waafrika ni lazima. Unaona hii mna elders mnawafinyilia kwa ukuta ndio wanaimba kama miti. Lakini mimi naendanga harusi mingi huko Kisii. Iko mzee mwingine naitwa Ong'eng'o. Ai.
Akiwaachilia kitu ingine inakaa kama gitaa. Wamama wanasahau ni Waadventista. Hata wale wazee wanawachilia kitu inaenda style hii. Eh? Na huyo ngengo anajua wimbo ingine inaitwa Darling. Ah, oh. Oh, oh. Sikia. Yule mama akawachia dance kidogo namna hii na kusema, sikiliza. Si mimi niko na mjukuu. Mimi ninajali nini? And then that lady akaenda kwa mume wake, akapiga magoti, akamwambia, darling, I am sorry. You didn't know that I was already pregnant. And the young man said, don't you think I don't have eyes? Hiyo ndio unafikiri sina macho? Niliona kitambo kwamba wewe ni mjamzito, lakini kwa sababu nalikupenda, nalikusamehe kitambo. Ukiona hujasema amina, najua umekasirika kiasi. Ha? Halo watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema samehe bila masharti. Bwana asifiwe. Tukimsikiliza Yesu. Today friends, Yesu anasema nenda mlimani, kata nini? Miti. Nijengee nini? Hekalu. By the way, are you aware kwamba kuna siku Kenya yote hii ilikuwa field moja? It was one field, the entire republic. Na leave alone atikuwa field, alikuwa commission field, yani ile imeanzishwa anzishwa. Hata hatukuwa na union. Today we talk of entities karibu 20 in the same republic. Si Mungu asifiwe sana jamani. Kwa hivyo kile utakachofanya leo, kuna I pray for this spirit. Let's read that one, the last one. First Chronicles 29. Naomba roho hii iwepo katika kanisa letu. Are you there? Let's rush quickly. Verses 9.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 fungu la 9. Ndipo oh, fikeni.
Ngoja tufike baba. Rush quickly everyone. Rush there. First Chronicles 29 verses 9. Kila mtu, alafu ukisoma tunasoma wote kwa pamoja haraka haraka. Kila mtu amefika? Naitwa nini kwa Kiswahili? Chronicles? Hapana.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 20 na ngapi? Mstari wa
29:9.
This.
very good.
Haya. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana.
Yes. Ah. Hai.
Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Acha. Ale watu wakafanya nini? Watu wakafanya nini? Kafurahi. Kwa sababu gani? Wametoa kwa hiari yao wenyewe. Naomba roho hiyo iwepo kati yetu jamani, kwa sababu tumemsikiliza nani? Yesu, anayehitaji wewe nami kujinyima kiasi kumtukuza yeye, kufanyia yeye kazi. Bwana asifiwe sana. The thing that you will sacrifice for Christ, it will come back to you in a big way. Did you hear the young man? Yule alitangulia kuhubiri. Rudi mstari wa 7, verse 7.
Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma 100,000.
Yes. Yes. Acha. Hii. Kumbe roho hii ambayo iko na sisi leo iliwahi kuwepo jamani. It was there. Amina. They gave and today we are giving. Tumewahi ona hii kwaya ya msanii? Tumewahi ona, it's common, eh? Kuna karembo hapo ndani anaitwa Kesia. Umeona that lady? During the corona time, Mungu alimtumia kwa namna kule Kapsawar.
Tumewahi taka kuevangelize in a big way. Tumewahi taka kujenga na hatukufaulu. But that lady, kwa neema ya Mungu, alichangisha. Kuna mashabiki wake alikuwa anawatumbuisha kwa nyimbo za Kikristo. And she was asking, what can we do for you? Akasema mnichangie hela ya kujenga kanisa. Guess what? Pesa alichangiwa ya kwanza 7 million. Hello? Na akarudiwa tena another 4 million. Ni karembo kadogo, simaona. Hello, haikuja huko. Imagine angekuwa na tamaa, alipoulizwa tukufanyie nini, angesemaje? Oh, saa hii sina kazi. Oh, mnikumbuke tu, si ni kweli? Lakini akaanza na nani? Guess what? 7 million. Hiyo kanisa walipojua wako na 7 million, waligongana, walipigana. Ilibidi, I was a session director. I had to run quickly. Imagine, you know what they said? Kama umetoa vitu inaenda kwa Mungu, tupatie sisi tutaspend. Maana wale sponsors walisema we have the money here, yes. Lakini we will only supply materials. Wacha wale majitu yetu. Nilienda mbio. Nikaenda kuwatuliza kwamba lengo letu ni nini? Ni kuwa na nini? Kanisa. Si kuwa na pesa. Sasa Mungu ametenda muujiza kwa huyu binti. Sasa mnataka kuwa land grabbers. You know, as you go there right now, a good building plus nyumba ya pastor. Bwana asifiwe. Just a young lady. Ndugu zangu, kile utakachokinyima leo utatenda muujiza. Two young boys waliamua kujengea Mungu kanisa. Then wakaunda mandasi mandasi. So mmoja aka-approach kamzee fulani kwamba baba, ukinunua hii mandasi tutajenga kanisa. Huyo mzee akamchekelea yule boy. Sasa wewe utajenga kanisa wewe? The boy confidently akasema, I am not alone. Akaonyesha huyo mzee kwamba unaona street pale, no, you see that boy? We are together. Akasema, I'm not alone. We are how many? Hamjapata kitu. That boy had a lot of faith. You know what? That mzee was humiliated. Akaambia enda ita yeye. Nataka kununua mandazi yote. Akaita. Akasema sina haja na mandazi. Akasema enda ita pasta wenu, nataka kujenga hiyo kanisa peke yake. Bwana asifiwe. The faith of two young boys. Kajenga kanisa. Even here Karura, those who can recall, Stanley Kithunguri alikuwa anapita na gari yake, akaona wamama wanajenga foundation, wanachimba foundation. Akarudi akauliza, what are you doing? Wamama wakasema tunataka kujengea Mungu. Akasema nimesema tokeni muende nyumbani na mlete pasta yenu kwangu. Kumbe anasema kitambo alipokuwa akisoma aliahidi Mungu kwamba kama utanibariki Mungu nitakujengea. As early as 96 Stanley alijenga hiyo kanisa na 20 million. Hii ya Karura. Ndugu zangu, hakuna kilicho kidogo ambacho ukimfanyia Mungu kitapotea. Bwana asifiwe. Jana nikipata nafasi kuna machache nitasema. Lakini kwa sasa, can I tell you a small story? Kadogo, eh? Yes. Are you there? Are you there now? Because after this, my elder will stand. Na tunafanya hii kazi in a short while, na utafurahi katika jina la Yesu. Listen to the story. Two girls walizaliwa 1851. Anaitwa Millie na Christine. Millie na Christine, let me illustrate. Come mama. Ulikuwa na rafiki yako, njoo. Na huyu mnafanana na huyu. Ati huyu ni mtoto wako? Kwani wewe ni mkubwa hivi?
Millie and Christine walizaliwa na mzazi wao wakiwa wameshikana hapa kwa kiuno. Hii mtoto yako ni mbaya. Haya. You would imagine watoto wamezaliwa hivi na wamezaliwa kule Marekani by black parents. So hiyo ilikuwa bahati mbaya number 1, kuzaliwa na mzazi black. Bahati mbaya number 2 ni kuzaliwa mmefanya nini? Bahati mbaya number 3, baba akawauza wakiwa na 10 months. 10 months. Bahati mbaya namba ule jamaa akawauza tena. Bahati mbaya namba mtu mwingine akawaiba. Mbona muulizi ni nini iko shida na hii? Yule aliyewaiba hakuwapeleka karibu, all the way from America, North Carolina to England, London. How about that? Na kana kwamba si kitu, wakiwa kule Uingereza, kale kamtu kaliwaiba kakaenda kwa gate kwa nyumba kama hii, ili watu wanalipa kuwaona. Na ni wasichana wawili, very helpless girls. Mpaka hapo. Unajua kuna watu wanalalamikanga kana kwamba taabu yao ni kubwa na kumbe ni kidogo sana. Kumbe hata uhitaji Septrin, unahitaji tu Panadol. Hello? Number, okay. One day, the very man ambaye aliwanunua mara ya kwanza akafanya investigation mpaka akapata habari kwamba wale watoto wangu kumbe wako kule Uingereza. You know what they did? Kwa msaada wa serikali, the kids were brought back. Alafu mama ya huyo jamaa ambaye alinunua hao watoto akajitoa kwamba I will educate these kids. Akawapeleka shule. Guess what? Kumbe these kids walikuwa na akili nyingi. Tunaambiwa they were able to master kabila nyingi, Spanish, English, Kijerumani, and to make it better, they were powerful musicians. Oh, what? Guess what? Wacha kidogo, wacha kidogo. Sikiliza. Kupitia kwa tabu si shida. Mungu ana habari. Na siku tabu zitaisha. Oh. Vile Mungu anapuliza, puliza, si kupuliza, kufululiza, Puliza na kufululiza ni which is which? Kufululiza. Puliza ni hatari. In Kenyan context, ni kweli. Akafululiza mibaraka. Guess what? These young ladies, they were able to visit over 40 countries worldwide singing. Na naambiwa kilichokuwa kinavutia watu ni vile walikuwa na, sasa I want you to put a demonstration. Dance kidogo. You know. Ati kuna vile walikuwa wana dance wawili, kuna vile walikuwa na move miguu zao ilikuwa inapendeza ajabu. Na hiyo sasa sikiliza, they were no longer earning money for somebody, they were earning money for themselves. Bwana asifiwe. And they earned a lot of money for themselves. Simuweke demo. Kudance kidogo. Sikia huyu atiweka wimbo. Unajua Wajaluo, nawaambiaga watu, ukitaka kuoa chungana, hapana oa Mjaluo ovyo ovyo. Hawakuangi pia na uoga. Hawezi ogopa kukuambia si ufanye kazi kama wanaume wengine.
Ati umeshindwa kununua carpet. Ati siondoke. Si ujitume. But guess what again? Someday Millie died. Huyu ndio Millie. Unaona vile anasukuma ati huyu ndio Millie. Huyu naye. Someday, okay, wacha akuwe Millie basi. Millie died. And Christine was alive. Wewe. Hawakuachana. It was not easy to separate. So the sister died and the sister was alive. I know you are asking me hard questions. What happened? I know you are umefika. This other sister had to make a big sacrifice for her sister. Kwamba apewe dawa afe polepole. Because tunaambiwa the other sister alikufa na yule mwingine akamaliza 47 hours akiwa alive. Wewe huwa una imagine tu kwamba uko na shida. Hakuna. Kwanza siku hizi mimi ndio komando. Mimi si ng'ang'a yenu hii hapa. Lakini mimi ni komanda kwa namna hii. Hii mama na mke wanataka kuseparate, I will not allow them. Ati mkuje tu kwangu mnalia ati mama anatesa mimi. Mimi nataka kuacha yeye. Haiwezekani mkija kwangu. Mtaenda nyumbani mmeshikana mikono. I cannot. Jana tulifika kwa Isaac. And you would see watoto wake vile walikimbia mbio kwa furaha nyingi na open the gate and the girl was a daddy. Sababu huyu jamaa ati awache watoto, ake nitalinga yeye mawe. Huyo ati akuje kwangu ati ninawacha. Atarudi kwake mbio huyo. Ati nini wewe? Unasikia hiyo? Yes. Lakini I want to finish the story this way. It is in record kwamba the two lovely sisters walidonate a lot of money to churches and to schools. They were able to encourage black kids to go to school. Bwana asifiwe. No matter what situation you are facing, friends, you can still serve God. Amina. Haijalishi ulifutwa kazi jana. Haijalishi kwamba umepewa warning signs kwamba mwezi hii ikiisha contract yako hatutarudi. It doesn't matter kwamba unasema ati imebaki kidogo nitakula na nani? Na mtoto yangu, alafu haijalishi, mradi Mungu hako pamoja nawe. Ile sotet, unajua sotet itajaa tena. Bwana asifiwe. Can I declare in this church ya kwamba itawezekana tutanunua plot ya shule ya Sabato yetu. Na siku moja we will build the best church here. Amina. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema indeed I am wise by God's grace. Amen. You claim, you win what you claim. So ukiweka mkono juu, Mungu anakuwezesha. Amina. Kama unaweza rudia ile ya Paulo, alisema me as a wise builder I have laid the foundation. Lakini akauliza swali, be careful on how you are building. Friends, I encourage you. In a short while, every one of us will come at the tabernacle of God, bringing in what you've prepared for the Lord. Amen. Sikia kuomba sasa. Feel like praying. Mpigie makofi my two sisters. Na hata msipokuwa careful, naweza kuwa pastor ya hii kanisa. Kwani tutajenga ikikuwa very nice, alafu mimi nikae Eldoret peke yake. Nitakuja hapa. Kolil, you make sure nimekuja pande hii. Bwana asifiwe jamani. You feel like I should pray? Stand. Stand.
Are you committing something to the Lord today? Utamtolea kitu Mungu? Nione watoto. Let me see, watoto wale wanasema nitakimbia kwa dadi atanipa kitu ama mami. Na sisi wote tuweke mkono kwa nguvu hiyo jamani. Baba wetu na Mungu mwema, leo tunakula na kufanya maamuzi yaliyo bora, kwamba kwa neema yako tutakuwa wajenzi walio bora. Na kwa neema yako Baba tumeinua mikono, ishara ya uamuzi kwamba kile ambacho tutatoa mbele zako litasifu na kuliinua jina lako. Bariki wapendwa hawa wote, twaomba katika Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante. Tuketi kidogo. Elder, karibu. Where are you, sir? It's my pleasure now to invite you.